Bingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League wakiwa katika maandalizi yao ya mwisho ya kucheza mchezo wao wa mwisho katika hatua ya makundi huko mjini Cairo, Egypt dhidi ya National Al Ahly. Wadau wa soka hapa nchini wao wana kuzungumza, lakini pia kufuatia kauli za viongozi wao kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, wao wanasema kwamba wanahitaji kupata alama tatu kuweza kuongoza kundi na wao ili kuweza kupata ahueni ya kuweza kuanzia mechi away. Sasa nipo hapa na mdau ambaye ni shabiki wa Young Africans, yeye anazungumziaje mchezo huu wa National Al Ahly katika uwanja wa ugenini huko mjini Cairo. Bana, habari ya size?
Salama.
Bana, Young Africans mnaonekana kuitaka mechi ya Al Ahly mkiwa ugenini.
Naam, tunaitaka sana.
Unafikiri viongozi wanasema kwamba wanahitaji kupata alama tatu ili kusudi kuweza kuongoza kundi na ambapo itawasaidia ninyi kuwa na urahisi wa kuanza kampeni yenu ya kucheza hatua ya robo finali kwa kuanza ugenini. Vipi unaona uwezekano wa Young Africans kwa kiasi gani kuweza kupata matokeo mbele ya National Al Ahly ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani?
Kama tunavyofahamu Yanga ni wazuri sana wakiwa ugenini kulikoni hata nyumbani. Kule wanacheza kwa uhuru kwa sababu kule hamna figisu figisu, na mipira mingi ya Afrika tunajua ni figisu. Kwa hiyo tunaamini sana ugenini kulikoni nyumbani.
Ugenini katika mataifa ambayo yanapatikana ukanda wa magharibi mwa Afrika, mataifa ya Kiarabu, kumekuwa na figisu fulani hivi zinafanyika nje ya uwanja kabla yote kwa ajili ya kusaka matokeo. Sasa unavyosema kwamba kule hakuna figisu, labda pengine
Figisu za wenzetu kule ni tofauti na za kwetu. Figisu za kule ni kukunyima labda hoteli, kiwanja cha mazoezi. Ni tofauti na huku. Huku kiwanja kinaziwiliwa kwa ajili watu wafanye madawa, makafara, nini. Lakini kule kwa wenzetu wanakunyima labda ni kiwanja cha mazoezi, wanakupa hoteli ya nje ya mji ambao wachezaji watachoka, tofauti na kule kwa wenzetu.
wewe unafikiri kama hivyo vikifanyika katika ardhi ile ya ugenini, hii haiwezi kuathiri Young Africans kupata matokeo mbele ya National Al Ahly?
Ndio maana tukafika siku mbili kabla. Tumefika juzi, jana, tumefanya mazoezi, maana yake kesho Mungu akipenda inshallah muda wa saa 1 tunakuwa tuko uwanjani. Kwa hiyo la kwenda mapema ni kwa ajili ya kujiandaa kama kitatokea kuna figisu yoyote, ili itatulike mapema ili pasio na kizingizio chochote.
Mchezo wa huu wenyewe kati ya Young Africans dhidi ya National Al Ahly, wewe unaonaje kwako, utakuwa mchezo mwepesi au utakuwa mgumu kiasi gani?
Unaweza ukawa mwepesi kwa sababu wote wamefuzu, lakini mchezo mgumu ambao kila mmoja anataka ashike nafasi ya juu. Na ukilinganisha watu wanataka nafasi ya kwanza ili apangiwe timu yenye ahueni na aanzie away. Yaani hapa tunapopigania ni kupigania kuanzia away. Ili away ukimaliza nyumbani, kila home advantage, mipira ya Afrika ni home advantage. Kwa hiyo hapo vita kubwa ni nani aongoze kundi, ndio vita inaenda kupigania. Lakini kama kupita wote tumeshapita.
Na unaiona Young Africans ikiweza kufanya hivyo?
Inaweza kafanya hivyo kwa kikosi changu na kiamini.
Unakiamini?
Inaweza katoa matokeo ambayo yatashangaza wengi. Anaweza kafa kwake.
Al Ahly bingwa mara nyingi hapo.
Mbona Simba alikuwa wa kwanza kupata goli? Al Ahly wakachomoa.
Sasa alishinda.
Na kwa Yanga Al Ahly akimruhusu Yanga kupata goli asiwakike atachomoa.
Kumbuka mchezo wao wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa mlilazimishwa sare.
Ndio wenyewe walianza kupata goli.
Mtawaweza wakiwa katika uwanja wao nyumbani.
Tutawaweza kwa sababu kule cha kwanza sisi Yanga tumecheza fainali, tuko nchi ya ugenini, tukashinda. Kanuni ndio ilitunyima kombe. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa ugenini, Waarabu wale tumewazoea.
Kumbuka mlicheza dhidi ya USM Alger ambayo inapatikana nchini Algeria. Safari mpo Cairo, mjini Cairo, Egypt.
Sasa Cairo hakuna mashabiki wenye vurugu kama wale wa USM Alger. Wale wana vurugu kama wewe unaona walitufanyia vurugu kuanzia hotelini ya kitisho ya nini, uwanjani wenyewe kwa kuna vurugu. Kwa hiyo mechi ya kesho hamna vurugu, hamna nini. Uwanja na Yanga atapata matokeo kwa 100%.
Bana, Young Africans wanatakiwa kufanya nini ili pengine kujihakikishia kupata matokeo mbele ya National Ahly ambao wanatazamwa kama timu kubwa na yenye makombe mengi barani Afrika?
Cha kwanza wasizembee. Huu ni mchezo kama michezo mingine. Wasichukulie wenyewe kama wameshinda huku wameshapita, bado mchezo mmoja mbele, wachukulie sisi kwa kuwa tumepita watazalilika. Waarabu kwenye masuala hayo, ukishafika hatua hiyo, Mwarabu hana huruma. Yanga Afrika aingie kwa kuheshimu mpinzani kama alivyofanya juzi kwa Belouizdad. Alimheshimu mpinzani, Akaamini kwamba mimi na uwezo nitaonyesha cha kwangu, nitafanyika, na kweli kikafanyika, ndo hadi leo tuko kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo akiingia kwa kumheshimu mpinzani, na uhakika matokeo tutapata yatakuwa mazuri.
Bana Pacome unamzungumziaje? Walisema kwamba Ahmed nani afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anasema walipofika Egypt walikuwa wanaimba Pacome. Hivi Pacome unamzungumziaje kama shabiki wa Young Africans?
Pacome ni mchezaji. Mimi naweza nikasema tokea tumepata sajili hatujawahi kupata sajili kama Pacome.
Hamjawahi kupata si Aziz Ki alitambulishwa hadi usiku wa manane
Hakuna. Ni sahihi Aziz Ki amekuja na Aziz Ki ametusaidia, lakini Pacome kwa muda mfupi, na wakati wa mwanzoni amekuja tulikuwa tunasema engineer ametuletea mtu gani huyu? Kama unakumbuka kwenye amefika kipindi tunacheza ngao, hakucheza, alikuwa amekaa bench, kila mmoja alikuwa anasema stage show, stage show. Lakini sasa hivi ni stage show.
na bechi zake.
Lakini sasa hivi ni stage show kwenye nani? Kwenye ulingo.
Kwa hiyo unategemea matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo huu dhidi ya National Ahly?
Kama wataendelea kumdharau na kumuona Pacome ni mtu wa ajabu, anaweza akazalisha zaidi.
Kuwazalilisha.
Kwa sababu kumbuka hichi kipindi tunamaliza hapo, tunakuja kumalizia ligi. Ukimaliza ligi tunakuelekea ni kipindi cha usajili. Kila mchezaji ndo nafasi ya kwake yeye ya kuuzwa. Kwa hiyo pale kila mchezaji anataka aonyeshe cha kwake. Kama unaona juzi Aziz Ki ile watu wote tulimbeza. Licha Aziz Ki, Gwede, hakuna alotegemea kama Gwede ndo atatupatia goli la kwenda nani. Kwa hiyo hichi ndo kipindi cha wachezaji kutangaza soko lao. Kwa hiyo kila mchezaji ataonyesha. Huyo Pacome unaweza ukamshangaa akacheza hata kuliko alivyocheza Dar es Salaam au mechi ya mwanzoni akacheza huyo Pacome.
Kweli. Bana, Young Africans yako unaitazama pengine ikifika katika hatua gani? Robo finali tayari uhakika. Unaiona ikiweza kuishia hatua gani au kombe unaona kwamba Young Africans wanaweza kalichukua?
Kwa kucheza, kwa sababu sio wageni wa kucheza fainali. Kama tumeweza kucheza fainali ya shirikisho,
Sasa ile si ya shirikisho.
hata klabu bingwa inawezekana, kwa sababu klabu bingwa huwezi kusema eti pale nikipangiwa huyu nitamtoa, ile ni klabu bingwa. Na kila timu pale ina ubora, ina wachezaji bora, ina wachezaji wenye majina. Kwa hiyo hatua tuliofikia kwanza ni kubwa, na sisi tunahitaji tufike hatua kubwa zaidi ya hii.
Wakati rais wa klabu ya Young Africans akihojiwa na Al Ahly TV alisikika akisema kwamba anazipa nafasi klabu ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns kucheza fainali ya kombe hili la CAF Champions League. Vipi? Inaonekana hamna imani na timu yenu, mnabahatisha.
Sio kwamba hatuna imani. Kila timu lazima uangalie renki ya timu na nani na performance. Kwani wewe ulikuwa unajua kama Yanga Africa itacheza robo finali kwa jinsi tu tulivyokuwa tumepangwa kwenye makundi? Sababu si tupewa Waarabu wawili tofauti na mwenzangu na mpinzani wangu. Mpinzani wangu alikuwa na Mwarabu mmoja.
Inaonekana Waarabu unaogopa.
Sio kwamba Waarabu naogopa, kwa performance ya Waarabu Afrika nzima inajulikana. Waarabu ndio wanaongoza kwa Afrika. Huyo Al Ahly ni bingwa mara nyingi kuliko ni timu yoyote Afrika. Belouizdad amewahi kucheza fainali kuliko ni Yanga. Medeama amewahi kushiriki kuingia robo fainali sio chini ya mara mbili. Young Africa ndio tunaingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kundi lilikuwa gumu na hakuna alikuwa anategemea Young Africa atafika hapa alipo. Kwa hiyo engineer yeye ni mtazamo wake kusema kwamba Al Ahly na Mamelodi ndo atacheza. Unaweza ukakuta Mamelodi hao wakakumbana na Yanga wakatolewa na Yanga. Atasemaje? Ndio maana hata makamu mwenyekiti wetu alisema fainali watacheza Young na Al Ahly. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia kwa mtazamo wake, anasema ya kwake. Lakini mimi sasa hivi kama shabiki wa Yanga ukiniuliza, nasema Yanga itacheza fainali na Al Ahly.
Na tukiwa tunaelekea kumalizia, mashabiki wa Young Africans wanakutazama kupitia Mawengi TV, una lipi la kuambia kuelekea mchezo dhidi ya National Al Ahly?
Sisi dua nyingi zielekee kwenye timu yetu, tuisapoti timu yetu, hata kama ikifungwa tunacheza robo fainali, tusiumie kwa sababu imefungwa na Al Ahly. Kwanza Al Ahly ni timu kubwa. Kwanza inatakiwa hapo tuonyeshe kitu chetu, tujipandishe renki. Kupanda kwa renki kwa timu ni unapokutana na timu kubwa kama hizo. Uonyeshe kitu, wafunge wakiwa waalizi ya nyumbani ili tupandishe renki.
Nikushukuru bwana.
Haya, asante.